Mkono. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema kwa sababu ametenga saa hii kwa sababu ya neno lake. Neno la Mungu kila wakati tunapolisikia tujue ni Mungu mwenyewe ambaye anatunenea. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi nilipewa kazi hii na our evangelist niwe coordinator. Na sasa watu wanaweza shindwa, huyu coordinator anajicoordinate yeye mwenyewe, ndiye anajipea neno apeane. Ilikuwa ni nafasi ya Mama Kefa apeane siku ya leo, yake ilikuwa Sunday, Bishop akaja tena ikawa leo apeane, alete neno la Mungu. Lakini kwa sababu ilipatikana ya kwamba aende akaone mzazi wake ambaye ni mgonjwa Nyahururu, sasa akajiomba tumsaidie, tusimame kwa niaba yake. Kwa hivyo mimi niko hapa kwa niaba ya Mama Kefa ambaye amesafiri, na naomba ya kwamba akienda pale akute mama yake amepata nafuu, ndiposa aweze kurudi na lile neno ambalo Mungu ameweka ndani yake atatupea wakati ule Mungu anaona unafaa. Bwana asifiwe. Sisi ni vyombo vyake Bwana. Walimu ni vyombo vya Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho, hatutasoma, utaona ya kwamba Roho Mtakatifu amepeana vipawa mbalimbali. Wewe waweza kuwa si mwalimu kama sisi, lakini uko na kipawa chako. Kama mwinjilisti wetu, hicho ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Kuna vipawa, kipawa cha nabii, kuna kipawa cha wachungaji. Vipawa ni mingi. Kuna hata vipawa vya utawala, administration, katika kanisa la Bwana. Kwa hivyo usione ya kwamba walimu wamepewa kwa sababu ni special. It is one of the gifts of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Nilipokuwa ninaomba Bwana, nilijua usiku sana ya kwamba nitasimama mbele ya kanisa. Nikaomba Mungu, wale tulikuwa na wao, nikawaambia it is now 11, ni saa 5 na tumechelewa sana pahali tulienda. Sasa ni kwenda kulala ama ni kuomba Mungu alete neno? Tukaambiana, mwingine alikuwa anaenda kuhubiri pahali pengine akasema wacha sisi wote tuamke saa 10. Ndivyo ndivyo tuliambiana because tulikuwa wengi na hao wote walikuwa wanaenda kuhubiri. Tukasema tuamke saa 10, Mungu atupe neno. Sasa wakati Deputy Bishop ameingia na ameleta neno, sasa mimi nikasema nikalete neno la hekima. Lakini nikiwa nimeketi pale nikasikia Roho Mtakatifu amesema waliokuwa wapate neno la hekima walilipata asubuhi. Bwana asifiwe. Lete neno ambalo nilikupea. So mimi naleta neno ambalo Roho Mtakatifu alinipea wakati niliomba Mungu. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao hawanijui, wale ni wageni, kwa sababu kanisa hili letu liko na wageni wengi. Mimi naitwa Mrs. Njogu Hannah. I love that name sana. Lakini mama yangu alipopewa mimi na Mungu alinipea jina Hannah Nyashira. Sasa Mrs. Njogu nilipata nilipoolewa. Bwana asifiwe. Na nimekaa kwa ndoa kwa muda wa 39 years. So I'm almost 40 now. Mungu ni mwema, amenisaidia na katika hii huduma ile niko ya ualimu, nimekaa hiyo huduma, nimekaa kwa ndoa, ndio huduma ile nimekaa kwa Mungu. Bwana asifiwe. 39 years and I'm very happy kwa sababu sijawahi ona kitu kingine cha kulinganisha na wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Mungu amekuwa mwema kwangu, amekuwa mwema kwa jamii. Kijana yangu kama vile Evangelist amesema, alipata tu kwa miujiza ya Bwana, na hiyo shukrani zitaletwa siku nyingine. Mungu ni mwema, tuliomba na Mungu akasema atatupa kazi. Sasa kijana alipata kwa miujiza ya Bwana. Bwana asifiwe. Neno lile niko nalo Ni hili. Ni neno tunalijua sana, lakini ni neno limenisaidia katika maisha yangu. Na Roho Mtakatifu aliniambia, maisha yako imekuwa ya milima na mabonde. Umepitia milima, umepanda milima, umeteremka. Na Roho Mtakatifu aliniambia usiku, na hujawahi niacha. I was very happy when the Holy Spirit aliniambia hujawahi niacha mimi nikiwa kama Mungu, nikiwa kama Yesu Mwokozi wangu, na hata Roho Mtakatifu ambaye amekuwa msaada wangu kila wakati akaniambia nimefurahishwa na wewe. I'm very happy to be called a child of the Most High God. Kwa sababu katika shida zote ambazo utakumbana nazo, katika furaha, ukiwa unakaa katika uvuli wake Bwana, hakika utavuka milima yote utapanda. Na ninapenda sana kusema ya kwamba kuna wakati nilikuwa na shida nyingi, lakini Roho Mtakatifu aliniletea maono. Akaniletea maono nikiwa na ni miaka about 20 years ago. Aliniletea maono nikiwa nimebebwa na mtu. Nilikuwa natembea tu, nikutembea nilikuwa natembea, nikakuta mlima kubwa sana. Nikashindwa sasa huu mlima nitaupanda kwa njia gani? Nikajaribu kupanda, nikajaribu kupanda. Kulikuja mtu, sijui ni mtu kama ni malaika kama ni Mungu, Mungu ndiye anajua ni nani alituma. Kulikuja mtu akanibeba, akaniweka hapa. Unajua vile tunabebaga watoto vividege, zile wale kwa tunabebaga watoto tunawawekelea mguu pande hii, mguu ingine pande hii, kanakaa hapa kanajishikilia na kanasikia vizuri sana. Mtu alikuja, mimi hata sijui niliwekwa na nani, nikajiona niko juu kwa nimebebwa. Kupanda mlima hivi, tulipofika juu kabisa kulitokea a very big ocean. It was a big, big water mass. Ikawa ni maji mingi sana. Sasa nikashindwa. Sasa nimebebwa kwa mlima. Hii maji nayo nitavuka aje? Ilikuwa very big kwa sababu sikuwa naona mwisho. Ni tukaenda. Mtu huyu akanibeba. Akanibeba. Vile tunaambiwa utabebwa kwa mabawa ya Mungu. Bwana asifiwe. Nikabebwa, nikabebwa, nikasikia vizuri. And let me tell you, wakati unabebwa na Mungu unasikia vizuri sana. Kwa sababu those 20 years the feeling is still in my heart. Vile nilikuwa nasikia wakati nimebebwa hapa tu. Nikabebwa, tukaenda, tukapita kwa maji, tukapita, nikaenda nikawekwa kwa mlima nyingine, pa, nikaachwa. Huyo mtu akaenda, sijui alienda wapi. Sasa nikaachwa kwa mlima. Kuachwa kwa mlima niliweza kuteremka nikiwa peke yangu. Bwana asifiwe. Hebu na tuingie katika neno. Neno ni hili, the secret of God's presence in our life. The secret, siri ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo na tutaangalia mtu mmoja katika Biblia. Lakini kabla tufike kwa huyo mtu, na ni yeye kwa sababu ya masaa, naona vile masaa yako. Ni neno tunalipenda sana na tunalijua. Linasema aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie katika mahali pa pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome langu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Bwana asifiwe. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibiayo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na ni kigao. Bwana asifiwe. Uaminifu wa Mungu tunaambiwa ya kwamba ni ngao.
Bwana asifiwe. Aketie katika pahali pasiri pa Mwenyezi Mungu, huyo atakaa kwa uvuli. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Wewe ukae katika uvuli. Watu wanashinda, huyu mama anapenda sana hii kuongea juu ya kukaa katika uvuli wa Mungu. Lakini wacha nikwambie, ukiwa hauko katika that secret presence of God, mambo ni mingi inakupata. Mambo ni mingi hata wewe imekupata. Shida ni nyingi ambazo utakumbana nazo. Usiambiwe na mtu ati kwa sababu umeokoka hutapata shida. Shida ziko, lakini uzuri ni huu ya kwamba uaminifu wa Mungu. Hilo ndilo neno lile linafurahia sana. He that is strength shall be thy shield. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia na hilo neno limenisaidia sana katika kukaa kwangu kwa wokovu, na najua hata wewe umesaidiwa kwa sababu ni sisi wote. Hebu tuingie katika kitabu cha Matendo wa Mitume 23. Hapo ndipo tutaangalia huyu mtu ambaye alikaa katika uvuli, ambaye alikaa katika pahali pasiri pa Mungu, alipatana na shida nyingi, lakini alifanya nini? Alisaidiwa aje na Mungu huyu mwenye nguvu zote? Naomba tu evangelist, kuna mtu ananipigia simu hapa na ninataka kutumia hii yangu. Hebu toka uongee na Baba Kate. He is calling me. Sitaki kuchukua. Please. So nimesema Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 23, 23 ni mstari wake. Tutaanzia hapo mwanzo, lakini tutakuwa tunarukaruka. Na ambaye ameona anaweza kunisomea, lakini napenda sana kujisomea ndio tuelewe vile ninataka. Okay, verse 1 inasema, Paulo akawakazia macho watu wa baraza akisema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Huyu ni Paulo anasema na nitarudia tena. Paulo akawakazia macho watu wa baraza. Ilikuwa ni baraza ambayo ilikuwa inamzunguka kama hii tumewekewa hapa ya kanisa, imemzunguka na yeye ameshikwa. Sasa akakaza macho akawaambia, akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Bwana asifiwe. Huyu Paulo anasema amekaa akiwa na dhamiri safi mbele za Mungu. Hata siku hiyo alikuwa anaongea na baraza hili. Kuhani mkuu Ananias akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Angalia sasa Paulo sasa, kwa sababu amesema mimi niko na dhamiri safi tangu nilipoitwa na Mungu, tangu nilipokutana na Yesu wakati nilikuwa ninaenda kuwatesa Wakristo huko Dameski, nimekaa nikiwa na dhamiri safi. Sasa wakati na unajua ameshikwa sasa, ako kwa baraza. Sasa huyu kuhani mkuu akaamuru ya kwamba agongwe kanua. Sasa wewe ukigongwa kinywa utaongea? Sijui kama umewahi pigwa ngumi ya mdomo. Wangapi wamewahi pigwa ngumi ya mdomo? Mimi sijawahi pigwa, lakini nimekutana na wengi ambao wamepigwa. Ukipigwa ngumi ya mdomo unaanguka, huwezi ongea, hata mawazo yako yanakuwa inaharibika. Sasa huyu kuhani akasema, alipoongea akasema, mimi nimekuwa na dhamiri safi tangia wakati Mungu Yesu alinitokea nilipokuwa naenda kuwatesa Wakristo. Sasa kuhani kusikia hiyo akasema, nyinyi mlio karibu Hebu mpigeni kinywa chake. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Unaona Paulo sasa ameambiwa apigwe na ni kuhani mkuu. Yeye akasema, akamwambia wewe ndio utapigwa. Kuhani mkuu akaambiwa wewe ndio utapiga. Akasema atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe waamuru nipigwe kinyume cha sheria. Tuendelee. Wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa usimunene mabaya mkuu wa watu wako. Kwa hivyo Paulo alikuwa anajua kabisa sheria. Neno liko hapa. Sita sasa hapa tusikize. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza. Ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Sasa unaona, sasa aketie katika pahali pasiri pa aliye juu ambaye ni Mungu atapata uhuru. Imagine, Paulo ako kwa baraza, na hii baraza sasa ndio sasa inamhukumu. Mungu akaja akasaidia Paulo, akaangalia hii baraza yangu kuna Wafarisayo na kuna hawa wengine ambao wanaitwa Wasadukayo. Hawa watu walikuwa na imani tofauti. Wasadukayo hawakuwa wanaamini kwa ufufuo. Hawakuwa wanaamini kwa ufufuo, ya kwamba kuna ufufuo. Nao hawa Wafarisayo wanaamini. Lakini Paulo ameletewa na Mungu jawabu. Ameambiwa sasa, akaangalia, hey, this is now a chance. Kwa sababu yako katika pahali pasiri pa Mungu. Ako hapa ni kifo. Hao watu wanataka tu ahukumiwe afe. Lakini Paulo, kumbuka, alikuwa ameambiwa na Mungu, wewe lazima utahubiri mpaka huko Roma. Utahubiri Yerusalemu na uende mpaka Roma ukahubiri. So yeye alijua ya kwamba nafasi imefika. Hawa watu ni Wasadukayo, hawa ni Wafarisayo. Baraza sasa wakawa divided, wakigawanyika. Huyu waliposikia huyu ni Mfarisayo na hawa nao hawaamini, Wasadukayo they don't believe ya kwamba kuna ufufuo. Sasa hapo wakapata nafasi. Walipo sasa wakagawanyika. Mimi sitaki kusoma sana kwa sababu ya wakati, lakini nataka uende usome. Tusome 10 inasema ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachelea Paulo asije akararuliwa nao. Akaamuru askari washuke na wamuokoe kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome. Bwana asifiwe. Sasa unaona waliposikia sasa huyu ni Mfarisayo wetu, huyu si na kuna Wasadukayo. Sasa wanataka kumhukumu. Askari mmoja akatokea na walisema huyu askari akatokea akasema, tumnyakue Paulo kutoka kwa hao watu ambao wanataka kumrarua. Watu walikuwa wamekuja wamuue, lakini Mungu mwenye nguvu zote akaamuru wale tu wanamshika. Imagine polisi akushike alafu aseme sasa huyu nataka aokolewe. So Paulo akaokolewa. Alipookolewa 11, usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, hapa angalia, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imepasa Nishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Bwana asifiwe. So kwa sababu ya kukaa katika huu uhuru wa Mungu, sasa Mungu anakutokea usiku. Nilikuwa naona ya kwamba wakati tuko na mateso, wakati tunateseka sana, kwa sababu hakika tunateseka. Wewe umeteseka, hata kuteswa kuliko Paulo vile anapigwa maji, mtu anaamuru, yaani kwani na mũthĩnjĩri Ngai mũnene, kuhani mkuu anasema nĩagũthwo kanua. Ukigongwa kichwa ni kama kugongwa kichwa. Kuna shida ambazo zinakuja ambazo zinakaa kama huyu kuhani mkuu ambaye anaamuru ugongwe kichwa, ambaye naye hawa watu wanataka kuja kukurarua. Lakini siri ni hii, kaa katika uvuli wa Bwana hata wakati mateso imeingia kwako, mambo unaangalia pande hii, mambo haiendi vile unataka, shida ni nyingi sana. Kaa katika uvuli wa Bwana, naye Bwana atakuletea njia ya kuokoka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. No nginya lazima ukae katika siri ya uvuli wake Bwana. Bwana asifiwe. Lazima ukae hapo. Paulo sasa akatokewa na Mungu, akaambiwa usiwe na shaka, kwa sababu si umehubiri Yerusalemu ukiwa na shida nyingi, ukishikwa. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, usome katika Korintho, utaona mateso yale yalipitia. Anapigwa 39, anapigwa mijeledi 39, anaangushwa kwa mlima, anaenda anaanguka kwa bonde chini, anatolewa nguo, anavuliwa nguo, anaenda uchi, analala njaa, akipitia baharini, meli yao inaharibika. Lakini alihubiri Yerusalemu katika shida hizo zote. Kwa nini? Alisema niko na dhamiri safi tangia nilipoitwa na Mungu, hata kama nimenileta kwa baraza, najua Mungu atanisaidia. Naye Mungu akatokea usiku, akaambia Paulo hapo hapo 11. Hebu tusomewe na Kikuyu kwa sababu ya wale ambao hii lugha pengine ya Kiswahili inaweza kuwa ngumu. Tusomewe hapo 11. Hiyo 23 verse 12, verse 11. Hakuna Kikuyu kanisa hili? Watu wajifunze Kikuyu. Haya, patia mwinjilisti yako pale na Kikuyu ama ni Kiswahili? Oh. Haya, soma mama.
Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio Mwathani akĩrũgama hakuhĩ na Paũlũ akĩmwĩra atĩrĩ,
Hebu sikiza, usiku huo Mungu Bwana akasimama karibu, hadi karibu karibu na Paulo. Paulo alisikia aje? Haya, akamwambia aje?
"Wĩyũmĩrĩrie nĩ amu o ta ũrĩa ũheanĩte ũira wakwa gũkũ Jerusalemu, noguo ũkaheana Roma o nakuo."
Akaambiwa, unaona, anaambiwa uwe na moyo mkuu. Bwana asifiwe. Aliambiwa na Bwana ameshuka. Paulo alikuwa hakuwa ameenda mbinguni, lakini Bwana ameshuka akasimama karibu na yeye. Kwa hivyo Bwana huwa anakuja ukiketi katika uvuli na pahali pasiri pa Bwana atakuwa anakutembelea, atakuwa anakuja hapo. Vile alitembelea Paulo, akamwambia wewe Paulo, jipe moyo, wewe vile umehubiri hapa Yerusalemu ndivyo utahubiri mpaka Roma. Sasa hata wewe jipe moyo, yale mambo unapitia dakika hii, Bwana atakuja karibu na wewe. Bwana asifiwe. Atasimama hapo na atakwambia kama vile nilikusaidia jana, hata leo nitakusaidia na kesho, kwa sababu mimi ni Mungu wa kila wakati. Bwana asifiwe. Na pahali pake pasiri hapaondoki, hapaondolewi na mtu. Hebu nikwambie, you don't need anybody akuweke katika uvuli, ndio akuweke katika pahali pasiri pa Bwana. Ni wewe mwenyewe ujipeleke katika pahali pale. Bwana asifiwe. Paulo alitoa ushuhuda akasema, mimi niko na dhamiri safi tangia nilipokutana na Mungu, hata wakati wa leo dhamiri yangu ni safi. Kwa hivyo alikuwa ameendelea kukaa katika pahali pasiri pa Bwana, naye Bwana anakuja, anashuka, Anamwambia wewe jipe moyo. Bwana asifiwe. Hata wewe wakati uko na shida, shida ni nyingi hata siku ya leo. Na mimi najua hata kuna wengi wako na shida, hata mimi niko na shida nyingi, lakini Bwana anakuja ananiambia, Mama Kande, oh, jipe moyo. Bwana asifiwe. Siri ni hii, kukaa katika pahali pa siri pa Bwana. Atakuja na atakaa na wewe. Na wakati anakuja karibu na wewe, unafikiri atakuacha hivyo? Ngai no igũrũ tu oke arĩwe gũtige ũguo. Utaachwa hivyo Mama Michael? Akija atakuvika vitu vyote, silaha zote, kama vile tulikuwa tunaambiwa mambo ya hekima. Utavikwa vyote, na hata hawa wataamuru, watasema, watu wakisema wakurarue, jeshi kubwa linatumwa linakuokoa. Sasa aliokolewa sasa ya mwisho hapo tu 23 23 quickly, acha tuende sasa. Walipoona wameshindwa kumrarua, sasa na sasa amehubiri Yerusalemu, anataka kwenda Roma. Wakasema sasa ni kumuua, hata wakajifunga kula na kunywa. Imagine pepo, hata wanajifunga kula na kunywa kwa sababu yako ndio wakuharibu. Lakini ukiwa katika mahali pasiri pa ambaye anaishi milele, ambaye ni Mungu, uvuli wake ukikufunika utakuwa mshindi. 23 23 hapa sasa. Na ukienda nyumbani usome Timotheo wa pili, kwa sababu hatuna time, hatutasoma. Andika hii uende usome Timotheo wa pili chapter number 4 16 mpaka 18. Wakati huo hata wale walikuwa wanahubiri na wao walimtoroka, lakini yeye alikuwa anajua nguvu yake inatoka wapi. 23 23, soma kwa Kikuyu.
Nake mũtongoria ũcio wa mbũtũ agĩcoka agĩta anene erĩ a thigari 100 akĩmeera atĩrĩ, hwaĩ-inĩ ta thaa 3, haarĩriai thigari 200 cia gũthiĩ Kaisaria hamwe na thigari 70 cia mbarathi na 200 cia matimũ.
Hebu soma 22 kwanza ndio tushike 23 inasema nini?
Nake mũtongoria ũcio wa mbũtũ agĩcoka akĩreka mwanake ũcio athiĩ na akĩmwatha atĩrĩ, ndũkere mũndũ o na ũmwe atĩ nĩwamenyithio ũhoro ũcio.
Ngojea. Hii ni siri ya kwamba Paulo anataka sasa auawe. Watu wamejifunga kula na kunywa mpaka waone ya kwamba amekufa. Lakini kijana mmoja akapeleka, akaenda huko kwa huyo ambaye alikuwa the chief captain, akamwambia mpango ule huko. Naye sasa bi alifanya nini? Hiyo hiyo 23 23. Soma 23 23.
Nake mũtongoria ũcio wa mbũtũ agĩcoka agĩta anene erĩ a thigari 100 akĩmeera atĩrĩ, hwaĩ-inĩ ta thaa 3, haarĩriai thigari 200 cia gũthiĩ Kaisaria hamwe na thigari 70 cia mbarathi na 200 cia matimũ.
Hao ni askari wangapi Baba Jamaa? Umesikiza vizuri, hebu andikie. Baba Jamaa anasikiza, Baba Jamaa ni wa hesabu. Naonanga anafanya hesabu akiwa baba wa jeshi hapo. Sikizeni vizuri. Walimu sita leo ni siku ya walimu, yes?
Nake mũtongoria ũcio wa mbũtũ agĩcoka agĩta anene erĩ a thigari 100
Haya, thigari 100.
akĩmeera atĩrĩ, hwaĩ-inĩ ta thaa 3, haarĩriai thigari 200 cia gũthiĩ Kaisaria hamwe na thigari 70 cia mbarathi na 200 cia matimũ.
Yes. How many soldiers are those? Huh? No. Asante. Haya, atumatika hii saa mimi nitasoma kwa Kiswahili ndio watu wasikize wahesabu vizuri. Akawaita makaida wawili akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisaria na 200 na askari wapandao farasi 70 na wenye mikuki 200. 407 Takuniambia hata Gachagua ako na 470. Does Baba Kefa, wewe unasomaga mitandao. Do you think he has 470? No, he doesn't have 470. Imagine sasa siri imejulikana anataka kuuawa. Na sasa hawa watu wamejipanga vile watamuua. Naye kijana kamoja aketie katika pahali pa siri pa Mungu atapata uvuli. Bwana asifiwe. Uvuli umekuja, uvuli kupitia kwa kijana. Kakaenda kakaambia huyu mkuu wa askari vile mipango imepangwa ya Paulo auawe. Naye na unajua sasa akaamuru askari 200 ambao wako na hebu kuna 70 na kuna 200 na kuna wengine 200 wa mikuki. Na ni mmoja tu, kamodo kamwe tu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaketi katika sehemu za siri, pahali pa siri pa Mungu atapata uvuli. Mtiona Paulo hali yake na kegunye. Yes? Na unajua analindwa mpaka afike pale Roma akapeleka Injili. Hakuna kuuawa, hata uawa. Kwa hivyo hata wewe, na nataka tuangalie hawa askari alafu nimalizie. Nataka kumalizia. Akawaita maakida wawili, akasema wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisaria na askari wapanda farasi 70. Askari 200 na wengine ambao watapanda farasi 70 na wenye mikuki matimo 200. Matimo bara ĩno ti nene, akenera bara ĩno ti itũ, bara ĩno ti yakwa. Ndiramũgoica tũina rwĩmbo rũu, bara ĩno ti yakwa, nĩ yaũ? Nĩ ya Jehova. Bwana asifiwe. Ukikaa mahali pale, vita si yako. Hata saa hii kama unaona umeinama kabisa, utainuka, ambia adui zako, mimi niko katika pahali pasiri pa Mwenyezi Mungu, na mimi naweza tumiwa hata askari 470. Bwana asifiwe. Hebu angalia ni mtu kwa mtu kamoja tu. Na ni kwa nini? Kwa sababu ya Injili ipelekwe mpaka wapi? Roma. Wewe ni mtu wa maana sana, na mtu yeyote asikutishe. Na nimesema pahali pa siri hakuna atakupeleka. Pahali pa siri pa Mungu, hata mama yako akikupenda aje, hawezi kukupeleka pale. Ni wewe mwenyewe ukae hapo kama Paulo na useme niko na dhamiri safi nikiwa mbele yako Bwana. Sasa mimi kwanza hapo Timotheo ambao hatukusoma, Paulo anasema ya kwamba mimi niliokolewa kutoka kwa midomo ya nani? Ya simba. Imagine. Kwa sababu kama angepelekwa pahali walikuwa wanapelekwa, angepelekwa kwa emperor ambaye alikuwa anaitwa Nero. Na huyo alikuwa mbaya sana. Alikuwa unawekwa kwa simba kama vile Danieli aliwekwa. Kwa hivyo anasema, na wakati huo mimi nataka uende usome hiyo Timotheo. Nilikuwa nataka tuisome, lakini anasema ya kwamba wakati mimi nilikuwa ninaenda mbele ya hukumu langu la kwanza, hakuna mtu alisimama na mimi. Hakuna mtu, wote walimtoroka. But our God, Mungu wetu si mtu, si mtu, si binadamu. Bwana asifiwe. Weka katika uvuli wa Bwana. Askari 470. Na Mungu ako na jeshi kubwa, maelfu na maelfu, mabilioni na mabilioni. Akitaka mabilioni waje wakulinde na wakuvukisha pahali unataka kwenda, watakuvukisha. Bwana asifiwe. Paulo alibebwa 470. Hata nilikuwa najiuliza, na najiuliza because hii word si ya leo. Mimi nimesoma mara nyingi. Najiulizaga mtu mmoja askari 470, na ni mtu mmoja tu analindwa, na wako 200 wako na mikuki, 70 wako na farasi. Na unaona hapa Nakuru evangelist wakiletwa watatu wakati wa Gen Z wakiwa na farasi, wa Gen Z walikuwa wanatoroka, si ni kweli? Watatu tu wa askari wa farasi, lakini Paulo aliyetoa 70 Ambayo haimfurahishi Bwana. Bwana asifiwe. Ukiwa unataka Mungu akutetee na atume jeshi kubwa ije kukutetee, ile shida uko nayo, kaa hapo. Bwana asifiwe. Kuwa na dhamiri safi ukiwa mbele yake Bwana atakutetea na utasema wa askari 470 wametumwa kwa Mama Kade, wengine hatutawaona na macho haya. Bwana asifiwe. Itakuwa ni kama yule Elisha tuliambiwa asubuhi, watakuwa wengi kuliko wale shetani atakuwa amekutumia. Wangapi wanaamini pamoja na mimi ya kwamba Mungu atakusaidia? Usiwe na shaka, utatokewa na Bwana kama vile Paulo alivyotoka. Kwanza Bwana alisimama karibu. Ai, ninaomba kanisa hii evangelist na wazee wa kanisa, Bwana awe akikaa anasimama karibu na sisi. Kuna kitu tutakosa kweli? Mama Diago, kuna kitu tutakosa. Mama Maiki, kama Bwana Yesu anateremka anakaa karibu na wewe, askari wote wanatumwa 470 to take care of you. Kwa sababu Mungu anasema nitawaamuru. Ukisoma hiyo Psalms 91 verse 14 inasema nitawaamuru malaika nao wataweka mikono yao wakushikilie, hutaanguka na hata hakuna hata mfupa wako mmoja utavunjika. Bwana asifiwe. Hatutavunjika, tuko na Mungu mkuu, Mungu ambaye anataka tu tukae katika pahali pasiri. Usitoke upande wa kushoto, hata kunanyesha, kila pahali watu wanaenda. Yes, ukae hapo uambie Mungu, mimi hakuna pahali ninaenda, tuko na wewe na mimi nitavuka. Hata wakati mwingine mjaribu kama Gideoni, mwambie nitumie askari wale ulitumia Paulo. Si we quote the word. God, you are able to send 470. Wakae na mikuki. Oh, mangĩthiũrũrũka gwaku 70 ithe wa Shirũrĩ mena matimũ rĩ, ũkuona ta he kĩndũ kĩngĩkũmakia? Shaitani nĩegũikara kũu atatoroka. Bwana asifiwe. Tukae katika pahali pasiri ni kuwa watu waaminifu, watu ambao wanapenda Mungu wao kwa mioyo yao yote, kwa mawazo yao yote na nguvu yao yote, wanafanya kulingana na neno la Bwana, vile tuliambiwa na askofu siku ya Sunday. Wewe unakuwa mtiifu mpaka mwisho, nawe utaonja wokovu wa Bwana na utafurahia. Bwana awabariki, awatende mema, tukae katika uvuli huo, nasi askari tutatumiwa more than 470. Pengine hata wengine wanaandaliwa waje wakuletee vipawa vyako. Bwana awabariki.